Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella ameendelea na ziara yake wilayani Monduli kwa siku ya pili. Katika ziara yake amekagua miradi ya utekelezaji pamoja na kusikiliza kero za wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika Monduli mjini. Akikagua miradi hiyo, mkuu wa mkoa awali amekagua mradi wa shule mpya ya msingi Emairete iliyojengwa katika kata ya Monduli Juu na kutoa pongezi kwa viongozi wa wilaya kwa kutekeleza mradi huo kwa viwango tajika.
Tubadilike, hatuna namna. Yaani Mama Samia, na mimi niwaambie, dunia hii ya leo, urithi sio mifugo, urithi sio shamba, urithi sio nyumba. Dunia ya leo urithi ni maarifa, na maarifa sayansi yake mpaka leo bado yanaanzia darasani.
Elimu.
Yaani mtu lazima ajue, kwa sababu sayansi ya leo mpaka leo maarifa yote yamefichwa kwenye maandishi. Kwa hiyo mtu akishajua kujua kusoma na kuandika na kutafsiri mambo na kuchambua mambo, ndio maarifa anayapata kwa wingi. Kwa hiyo dunia hii tunayokwenda sasa hivi, hata mfugaji anatakiwa mfugaji mwenye maarifa.
Katika mradi huo wa shule ya msingi iliyojengwa kata ya Monduli Juu, mkuu wa mkoa amechangia fedha taslimu kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya ukusanyaji wa maji ya mvua kwa ajili ya matumizi ya shule hiyo. Hata hivyo, ameelekeza baada ya mradi huo kukamilika utumike kama mfano kwa shule zingine.
Hiyo programu ya maji, Mheshimiwa Mbunge, ningependa modo yake ianzie hapa, ili sasa wengine wote tukizungumzia hiyo programu tunawaambia nenda sekondari ile kule shule ya msingi ile Monduli Juu, nenda pale kaone tunachosema ni nini. Unajua hapa tukiweka tenki hapa kila jengo, tukifanikiwa kuweka tenki moja, maana yake hapa watoto kwa maji tu ya kunywa, tena sio ya kunywa. Inawezekana hata mtoto akawa na ile chupa ya Kilimanjaro, mkuu wa shule ukawaruhusu wakinywa maji wakiwa shuleni, hata jioni mtoto aondoke na ile chupa moja ya maji ya Kilimanjaro.
Katika ziara yake pia amekagua mradi wa jengo jipya la utawala la halmashauri ya wilaya Monduli, ambapo katika jengo hilo amewaelekeza viongozi kusimamia mradi huo kukamilika kwa wakati. Pia amekagua mradi wa bweni shule ya sekondari ya Ngutoto pamoja na mradi wa majengo mawili ya hospitali, jengo la maabara pamoja na jengo la wagonjwa wa nje OPD. Hata hivyo, baada ya ukaguzi wa miradi, mkuu wa mkoa Mongella amesikiliza kero za wananchi wa Monduli, ambapo kero ya maji imetajwa kwa mapana.
Tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tupate nafasi ya kuachiwa umeme kwenye chanzo cha maji ili wananchi hao wasiendelee kupata mateso ya maji, kwa sababu tatizo halitaisha kama umeme utakatika. Hata wengine hapa bado hawajapata maji, na ndio sababu wanaona kama maji yanatoka, kwa sababu ni siku mbili ndio siku ya tatu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sina kero nyingine leo mbele yako. Kero yangu ya kwanza na kero yangu ya mwisho ni maji.
Maji hakuna, lakini bili kubwa. Sasa nadhani ifanyiwe utafiti, kwa nini hakuna maji lakini bili inayokuja ni kubwa. La pili, nataka niweke sawa, sisi tunafanya biashara ya guest house. Unit ya maji ni 2300. Hivi unaiendesheje? Unalipa 10% ya mtu anayelala. Maji unit moja tu ni 2300.
La maji tunawapongeza, lakini pia nyie ni mashuhuda, maji hatukupata kwa muda wa miezi 3, maua yamekauka, tunaoga na sado, lakini bili za maji zimekuja. Kama mimi nadaiwa 7,000 na pointi. Sasa tunashangaa hiyo bili imetoka wapi?
Uongozi huu wa soko tulishikana mkono mfuko wa jimbo mwaka juzi nadhani tulitoa fedha ambazo nashukuru sana uongozi wa soko na watu wa soko mlisimamia angalau tukarekebisha kidogo, lakini tunajua haitoshi. Kwa heshima hii ya Monduli tunajibebesha mizigo kwamba jamani, soko hili mkuu wa mkoa unaliona bado linahitaji sana mkono wa serikali, na tufanye kazi hiyo nyingine kubwa zaidi muhimu sana.
Kuna wakati tulikuwa tunaongea kupata vyanzo vikubwa kwenye bonde la Mto wa Mbu, tuone kama itatusaidia kuongeza nguvu ya maji yanayotoka huku mjini.
Na tuna mradi ule wa vijiji 13. Ndani ya wiki hizi mbili mkataba utasainiwa ili mkandarasi aanze, lakini utafika mpaka Nanja ule mradi. Tunaongelea kujenga loop, kama tunaweza kupata chanzo kikubwa Mto wa Mbu kwenye bonde, nao tutafute jinsi ya kupeleka, tutafute mlima ambao tutajenga tenki kubwa, na yale maji sasa yaje kujazia huku, kama ile changamoto aliyosema mzee mheshimiwa mbunge kwamba ili tufikishe zile milioni 6 lita kwa siku. Lakini tunajua mradi huu wa vijiji 13 utaleta maji ya kutosha. Sasa tunajua hakuna mbadala wa maji. Huwezi kusema hamna maji safi na salama, tutakunywa soda, haitatoa kiu. Huwezi kusema tutakosa maji basi tutashindia si. Maji ni maji, na ndio maana Kiswahili kikasema maji ni uhai. Lakini mimi wana Monduli niwaambie, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema ni lazima tatizo la maji la Monduli ishe. Yaani piga ua, hii hadithi lazima ifike mwisho.
Ziara ya mkuu wa mkoa imedumu kwa siku 2 ndani ya wilaya ya Monduli ikiwa na malengo mawili: kukagua miradi ya utekelezaji pamoja na kusikiliza kero za wananchi. Jina langu ni Obedi Emmanuel na hii ni Monduli Online TV.